Kumsahau Robert ambao tumeshirikiana vyema kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinashika na tunaendelea vile vile kuwasiliana kuhusiana na kinachojiri, manake mawazo yao yote yametokamana na kinachoendelea. Kumbuka hii ni tume ya kwanza ambayo ina kibarua chake cha kwanza mwaka huu, iliteuliwa mwaka huu, ikapitishwa mwaka huu na vile vile wakaanza shughuli zao. Changamoto ni nyingi kama nilivyoelezea kwenye tray yao, zikiwemo changamoto kama za masuala yale ya kupeana elimu ambayo kidogo hapo ilikuwa imekosekana, lakini chaguzi ndio hizi wanazisimamia hivi sasa. Ratiba yao imekwenda sambamba na mipangilio ambayo imewekwa na tunaona kila kitu kinakwenda shwari, isipokuwa tu changamoto kidogo za hapa na pale kwenye vile vifaa, lakini vimeweza kurekebishwa kuanzia asubuhi. Lakini pia kwa upande mwingine idadi ya wanaotoka kupiga kura iko ndogo sana, na hali ambayo inayoshangaza zaidi, bado wahuni wanakuwepo kuzua ghasia. Kumbuka uchaguzi mdogo unaendelea katika kaunti nzima ya Baringo. Maeneo yanayofanya uchaguzi ni maeneo 24. Nitakutajia kaunti nzima ya Baringo kumteua seneta katika maeneo bunge kama vile ya Magarini kaunti ya Kilifi, maeneo ya Banisa kaunti ya Mandera, maeneo ya Kasipul kule kaunti ya Homa Bay, bila kusahau maeneo ya Mbeere North katika kaunti ya Embu kule Siaya, maeneo ya Unguja pia tuliweza kuwasiliana nao, maeneo ya Malava kule kaunti ya Kakamega, bila kusahau eneo bunge la naam, nadhani nimeyataja yote. Na katika maeneo mengine ambayo yanaendelea ya kaunti mbalimbali ni wadi 17 ambao pia wanaendelea na shughuli zao za upigaji kura kuwateua wawakilishi wadi maeneo yale, ikiwemo maeneo kama vile ya Galole iko sehemu ya Tana River, Garissa jirani yake pale sehemu ya Kilifi, pia jirani yake nyingine ni Machakos mjini pale ambapo pia uchaguzi unaendelea. Kaunti ya Turkana kuna maeneo wadi mbili kule ambao wanaofanya katika maeneo ya Turkana Kaskazini na Turkana Magharibi, Lake Zone pamoja na Nanama ambao pia tuliweza kupata taarifa yao mapema asubuhi kuhusiana na kinachoendelea. Angata na Anyoike maeneo ya Samburu ya Kaskazini kule kaunti ya Samburu, Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet pia katika eneo la Keiyo ya Kusini pia maeneo ya Tembelio kuna kura zinazoendelea. Chesumei maeneo ya Nandi pale pia Narok katika Narok ya Kaskazini, Kajiado hapa Central pia maeneo ya Purko kama sijakosea, naam, kuna eneo bunge, kuna eneo pale pia linaendelea. Khwisero Kakamega pia kuna uchaguzi mdogo katika wadi ya Kisa East. Kabuchai Chwele tumeeleza wakati ambapo spika alikuwa akipiga kura yake mapema leo eneo la Kabuchai pale. Nyamira pia West Mugirango kuna mahali kura zinaendelea katika sehemu ya Nyamaiya, Borabu katika eneo la Nyamira vile vile, na pia Nyamira sehemu ya North Mugirango, maeneo ya Nyansiongo na Ekerenyo. Nyumbani huku kwa kina Nyaribo. Hapa mjini Nairobi, kaunti ya Nairobi, mtazamaji, katika eneo la Kariobangi North, bila shaka kuna uchaguzi unaendelea ikiwa ni katika eneo zima lile la Embakasi ya Kaskazini. Kutoka kwetu hatuna la ziada. Huu ni ama mchakato huu utaendelea kwa lugha ya Kiingereza kwenye muda usiokuwa mrefu. Wanahabari wenzangu tutakuwa nao. Mimi ungana nami tena mwendo wa saa 12 pale ambapo pia tutakuwa tunawasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu na pia tutakuwa na wachanganuzi wengine tukiangazia matokeo sasa na kuangalia siku nzima namna ilivyokwenda. Naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wageni wetu hapa ambao wamefika hapa nasema asanteni, endelea kutazama.